Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema aliwahi kutabiri kwamba Mwigulu Lameck Nchemba angeondoka kwenye nafasi ya uwaziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye alikuwa akiitumikia kwa miezi kadhaa. Sasa safari hii ametabiri tena kwamba Waziri Mahiga yeye ndiye atakayefuatia kuondoka katika nafasi ya uwaziri. Ameenda kwenye Twitter na kuandika kwamba Waziri Mahiga, wewe pia utafuata baada ya Mwigulu. Je, utabiri huu wa Godbless Lema utakuwa sahihi kama alivyotabiri kwa Mwigulu Nchemba? Niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment. Kadhalika kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na comment.
Bwana, jana Jumapili katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa kubwa kabisa ambayo ilikuwa ikitrendi ni ile inayomhusu Mwigulu Nchemba kuondolewa katika nafasi yake ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Sasa baada ya kuondolewa, wengi taarifa ile ilisambaa kwa kasi sana, kwa sababu si kawaida sana ama si taarifa nyepesi, kwa sababu si taarifa nyepesi ya waziri fulani kuenguliwa kwenye hiyo nafasi na Mheshimiwa Rais. Ni jambo ambalo anaruhusiwa kulifanya kisheria, lakini linapotokea anafanya kumtumbua mtu ama kumwengua mtu, basi taarifa hiyo inakuwa inazungumzwa sana, kwa sababu wengi wanatafuta kiini hasa cha sababu ya muhusika kutumbuliwa ni nini. Aidha ameshindwa kufanya kazi vizuri au kuna story nyingine iko nyuma ya pazia. Lakini mwisho wa siku mwenye kufahamu kwa nini mtu anaondolewa kwenye nafasi hiyo ni yule aliyemteua, kwa maana ya rais ndiye ambaye anafahamu kwa nini amemtoa kwenye nafasi. Sio wengine tutaongea mengi sana, lakini mwisho wa siku majibu anayo yule aliyemteua na yule aliyemtengua, na Mungu wake ndio ambao anaweza akaa anajua. Godbless Lema, huyu ni mpinzani mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameguswa pia na swala la Mwigulu Nchemba kuondolewa kwenye nafasi hiyo. Utakuwa na kumbukumbu nzuri pia, Lema aliwahi kusema kwamba Mwigulu, ipo siku utakaa benchi kama walivyo wengine, kwa sababu hiyo nafasi wanapita watu. Unajua. Sasa ameona hiyo haitoshi, ngoja aende kwenye Twitter na kutweet kwamba Mheshimiwa Mwigulu, Mungu anakupenda sana, ukitafakari utapaswa kumshukuru. Mheshimiwa Kange, umekuwa waziri wa mambo ya ndani na kuombea kwa Mungu ujue kuwa binadamu ni roho. Anayo nafsi, anaishi katika mwili. Angalia mwili wako na akili zako zisiangamize roho yako katika wajibu huu mgumu. Kwa hiyo hiyo ni message kwa Mwigulu Nchemba, ni message kwa waziri mpya wa mambo ya ndani ya nchi anaitwa Kangi Lugola, ambaye amechukua nafasi ya Mwigulu Nchemba. Pengine nawe umeguswa na taarifa hii na una maoni yako, niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Kadhalika kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.